Masomo, yuko kijijini anakaa huko, amefunga masomo yako, anafunga digrii yako, anafunga diploma yako, unakuwa hauna kazi, unahangaika duniani. Mtu kama huyo hauwezi kumpeleka polisi. Hata kama ukisema ninahisi kama kuna mtu amefunga maisha yangu, polisi hata kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Watu kama wale uwashtaki kwenye madhabahu ya damu ya mwana kondoo. Haleluya. Watu kama wale waharibifu wanaoharibu maisha ya watu, wanaharibu watoto wa watu, na hata wanaharibu akili za watu, uwashtaki kwenye madhabahu ya damu ya mwana kondoo. Hapa ndipo kesi itatatuliwa. Haleluya. Hiyo kesi hapa itatatuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Yaani kuna mtu kwa tabia zake mbaya ameenda kujinyonga, amekufa, baadaye akabadilika kuwa mzimu, ikafanyika madhabahu ya mauti kwenye familia yenu. Haleluya. Mnashangaa watu wanakuwa wanakufa ovyo. Kila mwaka mnafisha mtu, kila mwaka mtu anaondoka. Unajiuliza maswali, kwa nini tunakufa? Usiende kwa mganga hata kupa majibu. Haleluya. Njoo kwenye madhabahu ya Bwana, majibu inapatikana. Sema amina. Sema amina. Njoo kwenye madhabahu ya Bwana, majibu inafanyeje? Inapatikana. Kwenye mlima wa Bwana yote yanapatikana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia wafu watu wanakufa sana kwenye ukoo, unashangaa ni magonjwa moja tu, mnakufa na magonjwa moja. Usihangaike, njoo kwenye madhabahu ya Bwana. Kuna mtu aliwahi kuleta nuksi kwenye ukoo, kuna mtu aliwahi kuleta mauti kwenye ukoo. Huyo mtu akafa, akaanza kuwatesa. Bwana Yesu asifiwe. Panahitajika mtu aliyeitwa na Mungu, panahitajika mtu aliyepakwa mafuta na Mungu, panahitajika mtu aliyetumwa na Mungu. Haleluya. Ili aseme kwenye maisha yako ili ukombolewe, ili atamke kitu kimoja kwenye maisha yako, maisha yako ifunguke. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema amina. Sema kila roho ya mauti, kila roho ya mauti kwenye maisha yangu, hiyo roho ya mauti leo inavunjwa kwa jina la Yesu. Sema roho ya mauti iliyosababishwa na mtu kutoka kwenye ukoo wangu, Bwana Yesu, huyo mtu aliyejinyonga amekufa yeye na sio mimi, amekufa yeye na sio watoto wangu, amekufa yeye na sio mafanikio yangu.